Unapoimba wimbo wa mtu, unaweza sahau kuimba vile ambavyo alikuwa amepanga imbwe, ama unapotafsiri wimbo kutoka kwa lugha hii uipeleke lugha hii ingine, pia unaweza kuchanganywa na lugha na uimbe visivyo. Wimbo ambao tumeimba inasema kwa Kizungu, "This is my story, this is my song." Kwa Kiswahili inasema habari njema, raha yangu. Tofauti kabisa. So naomba msimame muimbe huo wimbo kwa Kizungu, hiyo tu pambio yake. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Ukijaribu kwa lugha yako utakuta kwanza hapo ndio imepotea zaidi. Hebu imba kwa Kikuyu. Ndioe goshage Jesu hĩndĩ ciothe, ndioe ũndũ ũngĩ, njũĩ ũguo, goshage Jesu hĩndĩ ciothe. Sasa ni gani ya kweli? Yeah? This is my story, this is my song. Ndioe ũndũ ũngĩ, ndio atia, sijui what. Habari njema, roho ya, raha yangu. Hebu ketini. Tuachane na hiyo mambo. Thank you. Lakini mwenye aliimba huo wimbo mwanzo alikuwa amepitia mambo mazito sana mpaka akasema, "This is my story, this is my song." Hii ndio hadithi yangu na huu ndio wimbo wangu. Yaani huwezi ukaimba wimbo bila kuwa umepitia kitu. Hawezi ukakuwa vile ulivyo bila kuwa kuna yale ambayo ulioyapitia yenye inakufanya uwe vile ulivyo. Kuna watu wamekuzoea kukuona ukiwa unang'ara, hawajui huu mng'aro umetoka wapi. Kuna watu wamekuzoea labda ukiwa tajiri, hawajui huu tajiri ina hadithi gani. Kuna watu wamekuzoea kwa sababu wamekukuta ukiwa katika hali nzuri ama umerembeka, umevaa vizuri, hawajui ile hadithi iko nyuma ya hiyo mng'aro. So mwambie mwenzako, usinione tu hivi, kuna yale nimeyapitia yenye wewe hujui. Hata saa hii kuna watu hapa kanisani wamekuwa na mazito sana usiku kucha, wamelia na kumwaga machozi mingi sana, lakini saa hii hebu muangalie, anakaa vizuri akiwa na mfano na sura ya Mungu. Mfano wa Mungu ni tofauti na sura ya Mungu. Mfano ni vile ambavyo Mungu anaonyesha jinsi ambavyo Vitu vinafaa kuwa. Sura ni ile ya kawaida unaona. Angalia huyo ambaye ako na sura ya Mungu amekaa karibu na wewe. Wengine wamevaa mask, wengine wamekaa hivyo hivyo, wengine wanakuchanganya kidogo, lakini ni sura ya Mungu. Kuwa na sura ya Mungu ni kumaanisha ya kwamba sote tuliumbwa kwa sura ya Mungu. Kwa hivyo ukiona binadamu anafanana vile anafanana, ana hiyo sura ya Mungu ndani yake. Kwa hivyo usije ukamdharau, usije ukamtesa, usije ukamuona kwa njia ingine, na usije ukaleta mambo yako yenye uliletewa ukiwa mdogo na uweze kuingiza katika huyo ambaye unamuona. Kenya hii sahi tuko na watu wanaitwa Gen Z. Wangapi wamewahi kusikia hiyo? By the way, mko mbele ya Mungu na ushirika huu. Kuna watu hawakujua Gen Z mpaka wiki 3 iliyopita. Hiyo ni kweli? Inua mkono kama hukuwa umejua Gen Z. Mpaka waanze kufanya nini? Kugoma. Inua tu mkono vizuri, wacha kuinua hivi. Si mnaona wako wengi. Na kile kimenishangaza ni kwamba hata wazee wa kanisa hawakuwa wamejua Gen Z. Kwa hivyo pigia wao makofi kwa sababu leo wamejua Gen Z ni nini. Sijakuja hapa kuongea mambo ya Gen Z, lakini kuongea mambo ya yale mfano mzuri nimeona kwa Gen Z ni kwamba wao hawana ukabila. Is that true? Hawana ukabila. Hao watu tena ni watu ambao wakikubaliana kitu wamekubaliana. Ni watu ambao wanaweza kuwa na mfano ambayo tunaweza soma kutoka kwao. Hebu niwachie hapo. Sura ya Mungu inafanana hivyo. Haijui ni nani huyu, na ndio sababu tukiwa kanisani, hata ukienda Indonesia, hata ukienda wapi, ukute mtu anasema Bwana asifiwe, unasema huyo ni wetu. You didn't say amen. Ama utasema huyo ni wetu. Ukienda huko usikie mtu anasema Yesu ni Bwana, hata kama ni Muhindi, unasema nini? Huyo ni wetu. Kukua na mfano wa Mungu ni kuishi jinsi ambavyo Mungu anataka tuishi. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Otieno Agola na Yesu ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Naomba familia yangu wasimame, maana tumekuja na wao kwa hii ibada. Familia yangu, na naona watu wanaangalia nyuma, hawasimamagi nyuma, wanasimama mbele. Kwa hivyo unawaona? Nani ameona familia yangu? Yule hajaona? Yule hajaona mkono juu? Okay. Ni sawa. Labda hujaona kwa sababu hujaangalia huko na huko. Familia yangu tayari wamesimama na tunashukuru kwa sababu ya hiyo familia. Ama unaona wameketi? Wamesimama na mnaona niko na Gen Z huko na millennium moja, kwa hivyo tuko sawa. Now, tumekuja hapa kutoka kwa JPRC department. Please, mtu wa nini sahi hatuna wa time, so utakuwa una move move mtu wa control room. Tumekuja hapa kwa sababu ya JPRC. Na JPRC ni nini? Kindly mtu wa huko juu move with the speed, eh? Yes, tumekuja kwa sababu ya JPRC. Na JPRC is a technical committee, yani ni committee ambayo imeandaliwa na kanisa la PCEA ili ikaweze kuleta sauti ya PCEA kwa mambo yote ambayo yanatendeka katika nchi yetu ya Kenya. Sana sana mambo ya uongozi. Uongozi bora na uongozi bora kanisani, tena uongozi bora kwenye nchi. Tunaweza kuwa tujaongea sana, ni kwa sababu tumetambua ya kwamba usifanye kile kitu ambacho watu wengine wanajua kusema zaidi. Ukitaka mambo isemwe kwa sauti kubwa, Wachia wanaharakati. Mnajua wanaharakati wanaitwa aje kwa kizungu? Activists. Wawachie, watasema vizuri na wanajua vile wanasema. Lakini ukitaka kuisema kwa ufasaha na kwa utaratibu fulani, basi uiseme kupitia kwa yale ambayo yamepangwa na mpangilio mzuri. Sisi watu wa PCEA ni watu ambao tunakuwa na mpango, ndiposa tunaitwa watu wa mtaratara. Yaani tunafanya mambo kwa mipango. Tukitaka moderator wetu aongee, tunamwambia moderator, wewe ukienda kuongea, ongea kama baba. Sio baba yule mwingine wenye mnafikiria, lakini ni kama baba ya PCEA. Na kuna vile ambavyo anaifanya kama baba wa PCEA. Mara nyingine anaongea katika jukwaa la moderator. Huwa inakuja siku gani? Jukwaa la moderator kwa CAC TV inakuja siku gani? Hata hamjui. Oh my. Moderator wetu huwa anaongea kwa jukwaa la moderator kila Monday, na anaongea sauti ya kanisa, na anaongea vizuri mambo ambayo anataka kucommunicate kwa watu wa PCEA, kwa watu wasio wa PCEA, kwa Wakenya wote, kwa president, kwa uongozi, kwa politicians, anaicommunicate vizuri. JPRC tunahusika jinsi hiyo. Hatuwezi kuwa na pang'ang'a, maana sisi si watu wa siasa, sisi ni watu ambao wanasaidia kanisa kuelewa mambo jinsi ambavyo ilivyo. Tunafanya hivi kwa eneo nne. Eneo ya kwanza ni eneo ya kusimamia mambo ya haki. Eneo ya pili ni mambo ya amani. Eneo ya tatu ni mambo ya maridhiano. Na eneo ya nne ni mambo ya uumbaji. Kwa PCEA JPRC tunasaidiana katika hali ya kuelewa hizi maeneo ambazo zinahusiana na maisha yetu kama watu tunaoishi pamoja. Basi hiyo ndiyo kazi kubwa ya JPRC. Na kwa kufanya kazi, yani yale ambao tunatumia kuhakikisha ya kwamba watu wanaelewa mambo ya PCEA JPRC, tunafanya hiyo kazi kwa kueleza watu kupitia kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kufanyia watu mafunzo, yani tunapeleka watu kwenye training. Na training ambayo tunapeleka watu ni ili watu wakuwe na kile tunaita skills, yani ujuzi. Kuna tofauti kati ya kuwa na ufahamu na pia kuwa na nini? Na ujuzi. Ukikuwa na ujuzi unaweza simama mbele ya watu na unaweza kuwaeleza mambo ambayo yanaendelea. Kwa mfano, mwezi huu wa sita iliyopita ni mwezi ambayo tulikuwa tuna Zakayo alikuwa anatungoja. Zakayo. Wangapi wanajua Zakayo? Zakayo alikuwa anatungoja ili tuweze tuseme mimi nilifanya kazi ama nilifanya biashara na nikafanya nini na nikatoa ushuru. Okay? Na wakati ambapo umetoa ushuru, basi kuna form ambayo inaitwa form P9. Na P9 unajaza alafu unarudisha. Unaweza jaza hata useme si kufanya biashara, kwa hivyo ni zero return ama nil return, inakubalika. Lakini usipofanya hivyo, basi unaweza fuatwa na unaweza kutoshwa kitu ambacho tunaita interest ama inaitwa penalty. Yaani hujatoa taarifa ya kwamba haukufanya biashara. Kwa hivyo utatoshwa kitu ambacho tunaita interest ama utatoshwa kitu kingine kinaitwa penalty. Unapopata hizo skills, then unaweza kueleza mambo machache kwenye congregation katika kitu ambacho tunaita capacity building, so that you can inform and you can also pass on the knowledge. Mtu wa nini, tafadhali move, upate knowledge na pia upate information. Katika hali ya kutrain watu, hapa kwetu tumetrain watu, na mwezi wa Disemba tulipata kutrain watu wengi sana, 54.
Kwa 53, sorry, kwa mediation. Na kuna wachache ambao tuliwatrain na wako hapa na wanaendelea na hiyo kazi. Labda hawajakufikia kwa sababu moja au nyingine, lakini bado wanaendelea na hiyo kazi. Ni muhimu kujua ya kwamba tukiwa train tunawapatia certificate mzuri ambayo inakubalika dunia mzima, na pia tunawapatia barua yenye inaonyesha kile wamesoma, na ningependa hawa wakuje wachukue yao. Rose Njoki Mureithi kuja achukue yake, na Hana Nyambura, kama uko hapa tafadhali unakuja. Grace Mukami, Waweru, Wangare Mwangi, alafu kuna Grace Kamande, na usimame tu hapo na yako. Grace Mukami, uchukue yako hapo urudishe hizo zingine. Grace Kamande, na kuna Elizabeth Wamboi Rimui, alafu kuna Wangare Wamae, Lucy Gitonga kwa nani? Wambugu, kuja unisaidie hapa uwapatie hiyo yao. Titus Muraguri, alafu Njoki Wachira Mary Njoki Wachira, alafu Faith Karen Wanjiru Mureithi, Stanley Wachanga Waigwa. Ukishapata yako una join wale tafadhali. Alafu tuko na Stanley, okay, na Reverend Alihama. Okay. So hawa tunapowa train tunawapatia certificate mzuri sana, tunawapatia ID, tunawapatia hii letter of attestation, na nitaomba musome hiyo letter kwa haraka sana, beginning that other side. Mtu anaanza hapo, this is to, na ikifika kwa jina kila mmoja atamke jina lake. This is to.
This is to confirm that Grace Kamande has successfully completed the Certified Professional Mediator Training by Dispute and Conflict Resolution International, DCRI, in collaboration with the PCEA JPRC. The training program consisted of comprehensive modules designed to equip individuals with the necessary knowledge and skills for facilitating mediation over different disputes.
Next.
Rose Njoki Mureithi participated actively throughout the training. She demonstrated commitment and passion for mediation. Assessment of her participation in practical role plays also demonstrated understanding of the concepts and grasp of skills in mediation.
Next, number 1 up to 4.
The modules' major topics covered in the training are as followed: Introduction to Dispute Resolution Mechanism, Conflict and Mediation Theory, Fundamental Concepts of Conflict and Mediation, Self-Mediation Process, Manager, Leader as a Mediator.
Number 4, 5 up to 8, sorry.
Okay. Self-awareness, emotional intelligence, personality types, using nudges to break impasse, communication, negotiation skills in mediation, the mediation process step by step.
10 to 9 to 11. Next. Patia huyo mwenye ako hapo. Next. 9 to 11.
Team group mediation, areas of mediation, challenges and mistakes in mediation.
Number 12.
Mediation in the Kenyan law. A mediation in the Kenya Constitution. B. Mediator Accreditation and Court Annexed Mediation, CAM. Code of Conduct for Mediators.
Number 13.
Starting and managing mediation practice, learning by practicing and observing videos and role plays. A. Self-mediation resolution video. B. Manager as mediator, workplace mediation video. C. Third-party mediation simulation. D. Landlord/tenant rent dispute.
Aha. Someni hiyo nyote. Having
Having successfully completed these modules, Grace Kamande has gained a comprehensive understanding of the core theories, principles, and practical approaches of professional mediation practice.
Thank you. So that is what we give them. Clap for them. Na sijui nani amewaambia muende, but you can go if you want, but nobody has told you to go. So these people and many others, can you also join them? Wale wametrain na wako hapa. Yes. They were over, how many were you? Over 13 from, I mean 13 people from this congregation that has trained. And these people cannot impose themselves on you. You are supposed to invite them if you have anything that you'd want resolved through mediation. Mediation has become the better way because if you go to court and take yourself through the litigation, utachukua muda mrefu kwa kotini, na hata baada ya miaka 20 labda cases zenu hazitakuwa zimetatuliwa. Lakini kwa wale ambao wamesomea mediation, wana uwezo, wana ujuzi, wana utaalamu wa kufanya hiyo kazi na wanaweza kuifanya vizuri sana. Kwa hivyo JPRC inafanya kazi ya kutrain, na tulichukua Bahati kama our training center, na wachungaji walikubali na wazee wa kanisa wamekubali. Sasa yote tuko na training pande hii, tutakuwa tunaileta hapa, na haikui vizuri kama tutakuwa tuna train watu na nyinyi hamtaki kutrain. Kindly come. We are here to train you on paralegalism. We are here to train you on mediation. We are here to train you on diplomacy. We are here to train you on media content development and delivery. We are here to train you on humanitarian interventions, and we are here to train you on so many things, including diplomacy. Kindly come and let JPRC train you. Na wale wote ambao tumewa train kwa sasa tumewa invite kwenye summit ambayo tutaenda kudiscuss ni nini tutakuwa tunafanya na hii ujuzi na hii utaalamu tuko nayo, ni nini tutakuwa tunaifanya na tutakuwa tunaipanga kivipi, because tukisha train watu wengi, then hao watu wanafaa kuwa na kasenta yenye wanatumika na wanaweza kuwaita mkuje ili muweze kusaidia kazi hiyo iendelee. Asanteni sana. Sasa mnaweza kuwapigia makofi na sasa wanaweza kwenda kama wanataka kwenda. Asante. Bwana asifiwe. Ningependa kutaja mada yetu ya leo. Naomba uende kwa slide number 12. Mada yetu ya leo kama JPRC inaitwa huduma ambayo inazaa matunda. Huduma yako kama mshirika, kama Mkristo, inafaa kuzaa matunda. Hauwezi tu kuhudumu ili watu waone umehudumu. Kwa kizungu tunaita just ticking a box. Kuna watu ambao wanakuja kanisa ili waonekane tu wamekuja kanisa. Kuna watu ambao wanakuja kanisa kwa sababu wamesukumwa waende kanisa. Kuna watu wanakuja kanisa ili ionekane yeye hawezi chelewa kuja kanisa wala hawezi chelewa kwenda ushirika. Wakati wowote unahudumu na unasema sisi tutamtumikia Mungu, mimi nitamtumikia Mungu, unafaa kujiuliza, na hii huduma yangu, je, inazaa matunda gani? Bwana asifiwe. Na kama umekuwa tu unakuja kanisani na hujawahi kuchukua hatua nyuma na uweke kazi ambayo unatenda mbele ili hiyo kazi ikusungumzie, basi unafaa kuanza kufanya hivyo. Uanze kujiuliza, na hii huduma ninafanya, na hii utenda kazi ninafanya kanisani, na hii kutumika ninatumika kanisani, ina mazao gani?
Lazima ujiulize hiyo swali, kwa sababu tumehudumu sana. Wangapi wamehudumu sana kwa hii kanisa, kwa hii nchi, kwa biashara yako, kwa familia yako? Wangapi wamehudumu sana? Hata kama unaogopa, najua umehudumu. Na kama umejua sasa umehudumu kwa familia yako, umewahudumia, inua mkono. Kama umehudumu kwa hii nchi, inua mkono. Kama umehudumu kwa hii kanisa, inua mkono. Hiyo huduma ndiyo nazungumzia. Je, huduma hiyo kutumika hivyo, je, unaweza kuangalia nyuma na kusema hii ndio ile mazao imezaa? Usipojiuliza hiyo, basi utakuwa na shida, kwa sababu hujielewi wewe mwenyewe. Ni vizuri ujielewe, vizuri uelewe ile kazi umefanya. Na hiyo huduma tunafaa kuifanya kwa unyenyekevu na kwa kukua na ufasaha, kwa kukua na hali ambayo haiwezi ikakuwa na lawama. Iwe ni kitu ambacho hata wewe unaifurahia. Ningependa tu kusema mambo manne kwa haraka ambayo itatusaidia kufanya hiyo huduma na ujue ya kwamba unakuwa na huduma yenye iko na mazao. Jambo la kwanza ni kwamba hiyo huduma lazima iwe na uzalendo. Bwana asifiwe. Lazima iwe na nini? Na uzalendo. Unapohudumu hapa kanisani, unapotumika hapa kanisani, je, ina uzalendo? Mtu anaona ya kwamba huyu anahudumu na ni kwa sababu anafurahiwa na kanisa yake na anapata kufurahi na kanisa yake, ama unahudumu aje? Maana kuna watu wanahudumu tu, lakini ikifika wakati ambapo watu wanaongea vibaya kuhusu kanisa, wewe ni mmoja wao. Na ikifika wakati watu wanaongea vibaya kuhusu familia yako hiyo kubwa, unasema hata niliona kitambo. Na kama watu wanaongea vibaya kuhusu Kenya, wewe ndio wa kwanza. Na kama ni kuharibu Kenya, ni wewe wa kwanza, kwa matendo na kwa mazungumzo. Hii huduma ambayo inaleta matunda ni huduma ambayo inaweka alama ambayo huwezi ukatoa. Alama hiyo iko na watu wanaiona. It is called indelible mark of fruitful service. When you are patriotic enough kusema ya kwamba kanisa hili tutalitumikia, nchi hii yetu tutailinda, familia yangu nitaitumikia, kuendelea kufanya kazi ya Mungu hapa kanisani kwa district nitaifanya, kwa sababu kanisa hili ni langu. Kwa kutoa nitatoa, na kama Mungu ameniondoa chini, ameniweka mahali hapa, basi sitakuwa natoa vile ambavyo nilikuwa natoa nikiwa hapo chini. Na kama ni huduma Mungu amekupatia hata vipawa mbalimbali ya kuhudumu, uimbaji, mahubiri, hata hii mambo ambayo tunayasomesha watu ya mediation na counseling, unajitolea, unajitoa muhanga na unafanya hiyo kazi kwa sababu ni yako. Hiyo ndio italeta faida, hiyo ndio italeta mazao. Bwana asifiwe. So the first thing is called what? Patriotism. You have to be patriotic enough. Number two ni kwamba you have to be practical. Sema practical. Hauwezi fanya kitu ya theory hapa. Hapa hatutaki mambo ya theory. Kama unataka huduma ambayo itaonekana, itazaa matendo, itazaa mazao, hiyo huduma lazima iwe ni kutenda, ni kitu ambacho watu wanaona ukifanya, si ati fanya vile ninavyoambia na sio vile ambavyo ninavyofanya. Hapa unafanya kitu ambacho hata wewe unafanya ndio upate kushawishi wengine kwa mifano mzuri ambayo inaweza kuleta matunda Ya huduma. Influenced by example. Na hapa ninapenda msome, hebu wawekee hiyo 1 Timothy chapter 4, next slide, verse 14. Hebu someni kwa Kizungu. Don't let anyone look down on you because you are young. Unajua kuna wengine ambao wanapenda kuangalia watu wakiwa hapa chini na kuangalia hivi. Hata kama wewe ni mrefu kumuliko bado anakuangalia hivi. Just because anaona au kuingia kanisa mapema au kuokoka mapema, wewe ni member, so tunakuangalia hivi. Hapana, don't let anybody look down upon you because you are young. Read on. But set an example. Amen. Tell your neighbor, set an example. In what? In speech, in conduct, in love, in faith, and in purity. Hallelujah. Hapo ndio utatoboa. Hapo ndio tutaonekana tumehudumu na mazao itaonekana. Na hii si kitu unafanya mara moja. Go back to the slide that was before. Hii kitu unafanya sio kitu unafanya mara moja, hapana. You are practical and you are persistent. Unaifanya leo, unaifanya kesho, unaifanya kwa giza, unaifanya kwa nuru. Wewe ni Mkristo ambaye ako the same. Hallelujah. Hapo ndio watu watakuogopa. Ukitaka watu wakuogope, ni hiyo mstari tumesoma. Let's read it again. Do not let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, in purity. If you want people to respect you, set yourself as an example. Hallelujah. Number 4, number 3. Lazima tuhusike. Hauwezi sema ati wacha iendelee, tuone vile itakuwa. Kukiharibika itasemekana iliharibika ukiwa hapo. Na ndio mimi na salute watu wanaitwa Gen Z. Can you salute them? Weka mkono kama wewe sio Gen Z. Weka hapo tena na uweke chini. Salute tena na ingine tena. Hao watu wanafaa kusalutiwa mara mingi sana. Wanasema sitasimama maovu yakitendeka. Nitasimama, sitasimama. Sitanyamazishwa na mtu yeyote. Hallelujah. We have to be participatory. Lazima tufanye kitu sisi wenyewe tuhusike. Na hii si ya nchi peke yake, hata hapa kanisani. Na hii si hapa kanisani peke yake, hata hapa Matoraini. Matoraini ni nini? Hata kama sio Matoraini, ni hata hapo manyumbani. Lazima huko ndani kitu kitendeke. And you are not supposed to just stay there. What is your part? Hallelujah. You have to be involved for fruitful service. Involvement is very, very key. Uhusike na usimame na useme hii kitu haiwezi kufanyika vibaya kama mimi ninaona. Lazima nihusike. Sauti yangu lazima isikike. Nani ajuae kama hiyo sauti ndio inaweza kuokoa? Nani ajuae kama hiyo sauti ndio inaweza kubadilisha kila kitu? Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ametupatia sauti ili tukaweze kufanya jambo. Haleluya. Na unapofanya mambo haya yote, lazima uheshimu yule mwanadamu mwenzako, lazima uheshimu kazi ya mtu mwingine, lazima uheshimu ile mchango ya yule mwingine, lazima uheshimu viongozi, kwa sababu heshima sio utumwa. Na hata unapotaka kuniambia kitu, niambie kwa njia ya heshima. Hallelujah. Kuna kitu tunaita in our constitution the rights. Na unasema rights. I want my rights. Nataka haki yangu. Lakini tutakwambia hata pande hii unataja mambo ya haki, pia ujue kuna wajibu. Hebu mwambie mwenzako haki Ina wajibu. Rights and responsibility. So you have your rights, but at the same time you have to be responsible. Hallelujah. Na hiyo ndio inafaa kutusaidia. Mwisho ni lazima tuwe watu wa maombi. Bwana asifiwe. Lazima tuwe watu wa maombi. Ndugu, kukuwa mtu wa maombi ni kukuwa mtu ambaye anajua ya kwamba mambo mengine sisi wenyewe kama binadamu hatuwezani nayo. Lazima tuyapelekee kwa Mungu. Maana sisi ni watu wa imani. Watu wa imani ni watu ambao wanasimamia ukweli na wanapelekea Mungu mambo yote kwa maombi. Na tunakuwa na tumaini ya kwamba Mungu atabadilisha mambo. Na hiyo ni ya muhimu sana. Kwa sababu Biblia inasema, go to the next slide. Biblia inasema ya kwamba watu wangu. Next slide. Can we read it together? If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will answer, I will hear from heaven, and I will forgive their sin and will heal their land. Amen. Watu wangu wanaoitanishwa na jina langu wakijinyenyekeza, waombe, watafute uso wangu, wajibadili kutoka kwa njia zao mbaya, na mimi Mungu nitawasikia kutoka mbinguni na nitafanya nini? Nitawasamehe makosa yao yote na dhambi zao, na tena nitaponya nchi yao. Nini inatakikana? Maombi. Haleluya. Ni maombi. Ni maombi. Kama uko hapo na unaamini ya kwamba maombi ndio inaweza ponya boma yako, penye unaishi, kwa estate, kanisa lako na nchi yako. Kama uko hapo na unaamini maombi tu ndio inaweza kufanya hiyo kazi, inuka, simama kama unaamini hiyo. Ndio, naona kila mmoja wetu anaamini hivyo ya kwamba ni maombi inaweza kuponya nchi yetu. Ni maombi inaweza kuponya wewe, kukufanyia mema, maombi. Na kama ni hivyo,